Kwamba kuanzia Januari mwaka huu manunuzi yote ya umma yafanywe kwa njia ya mtandao. Na kusema kweli hicho ndio kinafanyika sasa hivi. Tunashukuru, mwitikio ni mkubwa sana. Takribani 90% ya taasisi za umma zote nchini sasa hivi zinatumia mfumo katika kufanya manunuzi yao ya umma. Tumeachana sasa na ule utaratibu wa makaratasi mengi, mfumo wa kufuatana fuatana kwenye maofisi. Sasa hivi wazabuni pamoja na wadau wetu mbalimbali wanafanya manunuzi yao kupitia mfumo, hawaonani na mtu. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana ambalo kwa kweli serikali imelifanya. Nitoe wito kwa wale wachache ambao bado hawajajisajili, jisajili, wachangamkie fursa, kwa sababu fursa zote za ununuzi kwenye taasisi za umma sasa hivi zinapatikana kwenye mfumo. Na kwa upande wa taasisi za umma tunazo taasisi chache takribani kama taasisi 57 hivi ambazo bado hazijaanza kutumia mfumo. Kwa hizo taasisi ambazo bado hazijaanza kutumia mfumo, ninatoa wito wakuu wa taasisi hizo wafanye kila linalowezekana waweze kuanza kutumia mfumo wa ununuzi, kwa sababu tunavyokwenda tutachukua hatua kali sana kwa taasisi zote ambazo zitakuwa hazitumii mfumo. Na hii iko wazi, sheria iko wazi inaelekeza, waende wasome kwenye vifungu vya sheria, tutawawajibisha. PPRA tumepiga kambi hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba, lengo kubwa likiwa kuja kuelimisha umma kuhusu sheria ya ununuzi wa umma pamoja na matumizi ya mfumo wa ununuzi kwa maana ya TANEPS. Sasa tunashukuru wadau wengi wamejitokeza hapa kuja kupata huduma zetu, kuja kuelimishwa kuhusu sheria ya ununuzi, lakini pia wengi wao kuja kupata msaada kuhusu mfumo wa ununuzi. Wale ambao walikuwa wanapata shida katika maeneo yao ya kiutendaji wamekuja hapa, wamepata huduma zetu. Kuna baadhi ya wadau wetu kama vile wazabuni wamekuja, wamefanya kujisajili. Kuna wengine walikuwa wana maswali, walikuwa wanashindwa kutumia mfumo, wamekuja hapa wamepata ufafanuzi. Lakini si wazabuni tu, pia hata na baadhi ya taasisi za serikali zimekuja hapa.